Asante sana, asante, asante sana producer. So Elisha alihitaji Elijah ndio apate mafuta. Maana Elijah alikuwa na neema ya juu kushinda nani? Elisha. Na kila mahali Elijah akienda, Elisha alikuwa anafuata Elijah. Yaani Elijah akienda hapa, Elisha anamfuata. Ndio atap ile neema. Kuna watu hawajui kutap neema. Kwani wewe ni wapi na wewe? Eto. Hivi hata ukijaribu kuwasaidia usisaidike. Elisha alikuwa na hii ufunuo ya kwamba sina neema ya Elijah, nahitaji kutembea na Elijah.
Father, we worship you. We give you all the praise. We worship you.
Alijua hiyo, alijua nahitaji Elijah ndio nipate hii neema. Kuna vitu hutapata kama hujajikubali. Na mtu ako na neema kubwa kukuliko unamhitaji, lakini shida yetu ni kiburi. Na huyu Elisha mtumishi wa Mungu alikuwa anatembea na Elijah kila bando. Elijah hadi atembea na Elisha. Na wakati ambapo Elijah alikuwa na Elijah hakukufa, alichukuliwa na chariot, right? Na alimake sure, education, alimake sure hata wakati Elijah alikuwa anaenda. Na ujue hata unajua ukitaka nikubariki najuanga matendo yako ndio itaniambia kama unanihitaji sana. Right? So huyu Elijah akauliza Elisha, unataka nini kwangu? Mtu wa kawaida ungesema unataka maembe na unga, makabeji. Maana ni mwanadamu, hauna roho, hauna spirit na Mungu. Vile unakuanga na wakati wako wa kukula, haunanga wakati wako na Mungu. Unasema wewe ni mwokovu. Mwokovu wa saa ngapi? Ha. Sisi tunakuanga na wakati wetu wa kufunga. Unaona tulani kwa social media. Wewe ni fala. Nani? Sisi tunakuwa na wakati wetu wa kufunga sisi. Katoloni koma kimani. To access God. Na unasema unatulani. Sisi hata tukikutukana sisi hatuna laumu kwa Mungu. Tunakutukana na usiku tunapiga magoti tunaomba tukilia Mungu, Mungu anatusamehe. Wewe unaombanga saa ngapi? Si unashinda kwa vilabu? Unatukana mimi ni gay. Ah, bwana. Cheza na mtu unajua. Unacheza na mtu unajua. Sisi tunafungana tunakosa kukula hata siku tatu. Tunatoka hapo tuwao kwa because of God. Nataka kuniambia Mungu haoni, mimi ni kijana wa miaka 17 na inafunga na skuli. Wewe unasema unanilaani. Nini umepea Mungu wewe? Nini umepea Mungu miaka yako? Ni siku gani umepea Mungu wewe? Ndio Mungu akubali hizo baraka zinifikie. Kabla zikufikie zitarudi, kabla zinifikie zitarudi kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Kuna watu si wa kulaaniwa. Rafiki ya Mungu.
Kuna watu sio wa kawaida.
Na kuna watu si wa kawaida. Asante sana. Kuna watu wanatembeanga lakini si watu. Bro. Wanakula kama wewe. Wanaenda choo kama wewe tu. Lakini si watu wa kawaida. Elewa hivyo kama ni mwerevu. Kama ulienda shule, ambiwa na mama yako. Kuna watu wanakula kama wewe tu. Na wanabaa tu. Lakini si kama wewe. Tofauti kubwa sana. Mimi niko na tofauti kubwa sana wewe. Sana. Mimi huwezi nifananisha hata na Mungu anisamehe. Sana. Huwezi nifananisha na pasta wako. Mimi na pasta wako ni kama mbingu na nchi. Yesu bado. Tuwezi. Hata kuwa wapi? Tuwezi. Yangu.
Mambo ya anga.
Mambo ya anga.
Hajui.
Hujui.
Hajui.
Tutakutania wapi mimi na wewe? Tutakutania wapi? Mimi neema yangu huwezi pata. Mimi nilizaliwa na unabii. Wacha wewe. Mimi nilizaliwa na unabii, ndani yangu kuna unabii. From my background. Nilizaliwa nabii. Mimi mwenyewe. Siongei kuhusu wewe. Naongea kuhusu mimi, nilizaliwa nikiwa nabii. Wacha wewe. Ulizia historia yangu. So, huyu Elisha maisha yake yote alikulia neema ya nani? Ya Elijah. So, chunguza ni nani unatembea naye katika maisha yako. Ni rafiki wa aina gani? Kuna marafiki.
Utembee na wao, utakuwa na ile tu njaa ulikuwa nayo. Hata kiroho ukui. Si lazima mtu akupatie pesa, lakini mtu akulee kiroho. Unatembeanga na mtu, kuongea kwako ni kule tu kwa ugali na makabeji. Hata unanga stori za Mungu. Unaongea tu stori za kwenu. Stori za kwenu ndio umejaa. Hata Mungu anasema tuna laani. Wewe baba gani uko nayo kulani? Nani? Hey. Pia ndo mata umanike ana kumwana kalamba isukulu. Pia ndo matembea lakini tia.
Ati andu matesa kuasesiwa.
Matesa kwa sesiwa. Na ndo mata umaniwa. Abrahamu ndaye mundu akumaniwa. Uno from beginning Abrahamu endo na Ngai.
Yes.
Na ndo wino ya Abrahamu. Thank you, thank you so much, mtumishi wa Mungu. Hii urafiki ya Mungu na Abrahamu ili assess mpaka watoto wa Abrahamu na mjukuu wake. Hii urafiki ya Abrahamu, yani Abrahamu alitengeneza misingi yake na Mungu, akatengenezea Jacob and Isaac. Rakababa. Yani uhusiano wako na wewe na Mungu unatengenezea mtoto wako ndio yako na Ngai. Mtoto wako na mjukuu. Rafiki wako na Mungu. Wakati Tabitha alikufa, kuna mama mmoja alifurahisha sana katika Biblia. Aliacha legacy. Ukiona mtu ambaye ana legacy, hana maana katika dunia.
Yes.
Usihurumie mtu hana legacy. In your life, Mungu anachukia mtu. Hakuna kitu Mungu anachukia.
Alizaliwa kwa nini? Kama ana
Kama Mungu, kitu ya kwanza Mungu anachukia mjinga.
Yes.
Mungu hapendi mtu mjinga. So, kama una legacy, basi hao wanana na kumwana. Legacy. Pia ndio legacy.
Yes.
Umu ndio ngakoni na miaka 17. Kuna wamama watatu wakisema ningepata kijana kama yule.
Yeah.
Legacy.
Yeah.
Kijana ambaye alikuwa anahubiri kwa social media.
Yeah.
Nitakuja kuzikwa. Kwa mazishi yangu kuna mtu atasimama, huyu kijana aliniombea akapona.
Yeah.
Nimeacha legacy.
Yeah.
So hata watoto wake atawaambia hii biashara ilifaulu kwa yule kijana. Legacy. Mwili umekufa lakini nini imeachwa?
Na legacy. Legacy moja.
Kenyatta alikufa. Nini inafanya Kenyatta akumbuke? Legacy.
Yeah.
He was the first president of Legacy.
Kenya.
Usibishane. Hata mbinguni kuna legacy, bro. Ti kuonde kwa. Hata Mungu mwenyewe anataka legacy yako. Usituletee visirani wewe.